Nimeingia sasa katika kijiji hiki. Namtafuta kakaangu. Na natamani kumjua sana huyo Mwakatobe. Mwakatobe? Mwakatobe ni nani? Au ni kumnyanyasa kakaangu? Ajui kama sisi ni familia ya manyoka? Sisi ni nyoka. Hawezi kuninyanyasa kakaangu. Na nimekuja kakaangu na nitapata kisha risasi kwa huyo Mwakatobe.
Na nimekuja na nitapata kwa huyo Mwakatobe.
Nitalipa kisasi.
Sonwabile.
We, umetokea wapi?
Nilikuwa nimekaa pale na kuona toka muda upo biza na shughuli zako.
Mimi hapa nimekaa muda mrefu, nimegeuka nyuma sijakuona. Kwani umeota?
Hapana, nilikuwa nimekaa pale. Ila samahani, tusiongee sana. Mimi nimekuja hapa kijijini na shida.
Una shida?
Eh.
We mgeni maeneo hiki kijiji?
Mimi sijawahi kufika hapa kijijini, ndo na leo kwa mara ya kwanza nimefika, nimeelekezwa tu.
Kweli?
Eh.
Hawe binti nako, umetokea wapi?
Nimetokea mjini.
Umetokea mjini? Binti, nakuomba tu urudi. Sijajua umekuja kufanya nini na wala sitaki kujua, kwa sababu huku kuna matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kukupata. Binti, nakuonea huruma sana. Yaani hapa nilipo ndo maana nilikuwa naogopa hapa kidogo nijishushie mizigo yote. Kuna watu hao wanaitwa akina Mwakatobe. Kwanza binti, wasije wakawa wananisikia. Naomba tu urudi ulikotoka.
Mm.
Yaani binti, nakuomba, sijui umefuata nini. Samahani lakini, au wewe ulikuwa una shida gani? Kwa sababu nisikukatishe sana tamaa. Ulikuwa una shida gani?
Naomba nisikutoe wasiwasi. Habari za wewe Mwakatobe ninazo. Alafu mimi nimekuja, kama hujasikia hapa mtaani kuna kijana mgeni amekuja.
Kijana afu kweli umefanana naye sana. Si yule ana vinywele hivi kama vina nani hivi. Yule ameleta tafulani hapa kijijini. Kulikuwa wanazika mtu alikuwa amekufa. Yeye akaenda, yupo mpaka saizi huko anatafutwa lakini hajaonekana. Kuna hao wakina Mwakatobe wamechafukwa, ni hatari. Yaani hiki kijiji kimechafukwa. Binti, yaani ulivyonitajia, ehe, huyo kijana kafanyaje?
Sasa yule kijana ni kakaangu.
Kakako. Na yale maujiza ya kufufua watu, ehe, nipe udaku. Yale maujiza ya kufufua watu aliyatoa wapi?
Kakaangu usiwaze wala usio na wasiwasi. Naweza nikakusimulia yote, lakini nilikuwa tunatamani kujua labda habari za kakaangu, yupo sehemu gani.
Kakako bwana alikuja. Siku hiyo tupo tunajiandaa kwenye mazishi. Alivyofika pale akafufua mtu. Kitendo cha kufufua mtu, na huyo mtu alikuwa sijui amechukuliwa na Mwakatobe. Mwakatobe amechafukwa roho, anaua watu huko. Binti. Yaani sijui sasa wewe ulikuwa na wazo gani? Mimi nakushauri binti, sijui umefikaje, hata umevuka kwenye ule mto, umevukaje kwenye ule mto wa pale?
Yaani sijui nikuelezeje. Kakaangu tu naomba nisaidie nimpate kakaangu. Yaani nakuomba nisaidie nimpate kakaangu.
Lakini
Alafu kidogo unaweza kunielezea wewe Mwakatobe ni mtu wa aina gani? Na shida na wewe Mwakatobe pia, kwa sababu yeye kwetu ni mtu mdogo sana, hawezi kunishinda mimi Mwakatobe.
we binti we, binti. Mwakatobe umesema, hebu rudia, umesema
Hivyo ukiniangalia mimi unanionaje? Au labda umri ni mdogo eh?
yaani hapo uliposema kwa Mwakatobe, umesema Mwakatobe amfanyaje?
Ni mtoto mdogo sana kwangu.
Mungu wangu. Sitaki kusikia. Mwakatobe ni hatari. Binti, usicheke kwa nguvu. Usicheke kwa nguvu. Usicheke. Binti, jamani.
Eh. Ni mtu Mwakatobe. Kwa hiyo unataka kuniambia yani unapata tabu hivi kwa sababu ya huyo Mwakatobe ndo anakuumiza akili.
Binti, usitaje jina kwa nguvu. Mimi nakwambia, kwani mimi nakwambia taratibu, wewe unaongea kwa nguvu? Kwani mimi nakwambia taratibu? Binti. Jamani Mungu, majaribu haya.
Mwakatobe.
Haya majaribu. Binti, basi nakuomba, nitakusaidia. Nakusaidia binti. Binti nisikilize. Binti nisikilize. Mimi nakusaidia.
Ehe.
Lakini usipige kelele. Nakuelekeza au nikupeleke?
Wewe nipeleke. Yaani cha msingi mimi nimpate kakaangu, na huyo anayemsumbua kakaangu nahitaji kumjua.
Yaani binti, lakini
Anayemfanya kakaangu anashindwa kukaa kwa amani, anateseka. Anajua sisi ni familia aina gani? Anajua sisi ni watu wa aina gani? Mpaka amsumbue kakaangu. Ha?
huu mtihani. Huu mtihani.
Hey, hey.
Hivi shida ni nini? Wananiua au wanaenda kunichinja. Haya binti, sasa sikiliza. Mimi nakusaidia binti.
Ila basi kwa sababu sisi ni binadamu, kwa sababu yule kijana pia namuonea huruma, kwa sababu alifanya tu swala la kiungwana kumuokoa mtu ambaye amekufa kwa hila, akamuokoa. Wakina Mwakatobe wakaanza nani. Sasa mimi kwenye, kwa sababu sina nguvu, ila Mwakatobe kamata yule tampa mangumi mangumi mateke yule. Anyway, mimi nakusaidia, mimi mwanaume, mimi nakusaidia. Mimi si mwamba. Mwakatobe ndo nani kwanza? Who is Mwakatobe? Eh? Mimi mwenyewe namwangaliaga tu Mwakatobe, Mwakatobe unafanya. Anaweza akanifanya nini mimi? Binti, mimi nakushauri twende. Twende. Mimi nitakuelekeza. Lakini sasa sikiliza. Mimi huku nilikuwa na umeona huku nilikuwa na winda winda vipanya hivyo. Umeona hizi panya hizi? Sasa nakushauri kitu kimoja. Sasa hizi si bado jioni jioni. Tubaki baki humu tuzurule zurule, giza liingie ni kwa sababu wanakijiji wakikuona tu. Mimi nipo kwenye hali mbaya, au unasemaje?
Wewe usijali, mimi ukiwa na mimi kwanza kuwa huru, hamna atakaye kusumbua. Hamna cha Mwakatobe wala panya ya Mwakatobe atakaye kusumbua wewe.
Wewe binti, unajua matatizo ya hiki kijiji binti.
Yaani ukishanisaidia tu mimi basi.
Unajua matatizo, lakini anyway mimi nimekubali. Mimi mwenyewe ni mwamba. Sasa binti, twende. Twende, kwani wewe huku umekuja peke yako?
Mimi nipo mwenyewe.
Nani anatamba mtaani kwangu? Unawashwa eh? Una hamu ya kukunwa? Ngoja nikuonyeshe. We mchumba tu mweupe Zuchu tu wewe, ngoja.
Your Vibes.
You said you love me, don't believe kwa ulikuwa liar, na uka pretend in love. Oh, the my fault na mbona ghafla uwe mtu mbaya, moyo umeupa ulemavu. Bring your temper down, sanipe zo maneno mbaya, zinanipa maumivu. Hizi ni pressure tu ila soon mimi nitakuwa sawa, niwaze how can I live. Yeah, tulipokosana, tulimalizana, nilisamehe kusema ni makosa ya ujana, ni aibu sana kuona tunachana, kweli nilipambana ila imeshindikana. Okay. Unanifanya mtumwa wa mapenzi, upendo wangu unanitoa machozi, si unajua kukuacha siwezi, ndo maana unanionea na mwili wako kama mapokezi, kukataa wageni hauwezi, kumbe ujana wako humalizi, leo nami najiondokea.